Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? You cold blooded thief. You cold blooded thief stealing.
Ukweli uko wapi kwa kifo cha Maureen Kinyua? Kwa sababu Rais William Ruto siku ya jana aliweza kutoa madai mazito sana, akaweza kusema Rigathi Gachagua ndiye aliweza kuhusika kwa kifo cha Maureen, ambapo Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumuua Maureen. Hayo ni madai ambayo Rais William Ruto aliweza kukiri ama kutoa kwa umma.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani?
But kuna video ambayo imeweza kufufuka. Hiyo video ni ya 2019, Rais William Ruto akichukua simu na kuweza kumpigia mama ya Maureen na kuweza kumpa pole na kumtia nguvu, ambapo 2019 Ruto wakati huo alikuwa deputy president. So Ruto akiwa kwa ofisi yake ya deputy president akaweza kumpigia, akachukua simu akaweza kumpigia mama ya Maureen na akaweza kumpa pole. Hiyo video imeweza kufufuka.
Mama hujambo? Halo? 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 Nancy, habari? Huyo ni mama wa Maureen? Oh, mi naitwa William Ruto. Pole sana, nimepiga kusema pole na msiba ya mtoto wako huyo Maureen. Pole sana, niliambiwa juzi kuhusu hiyo ajali ilitokea hapo kwenu. So ndio nimeona ni leo nichukue nafasi nikupigie ujue Maureen alikuwa mmoja wetu katika Jubilee na tulishirikiana na yeye sana, hasa kule Nyeri. Alikuwa timu yetu ya huko, alifanya campaign kubwa ya chama ya Jubilee, manifesto yetu alielewa, mambo ya Big Four alitusaidia kusukuma, na alifanya kazi na vijana wengi, na mimi nataka nishukuru sana mama. Mi nataka ujue mama, sisi wote tunasimama pamoja na wewe wakati huu, so pole sana.
Maureen nilimtambua sana kwa usaidizi alitupatia mimi na President Uhuru Kenyatta kwa mambo ya chama, kutusaidia kuwaweka vijana pamoja. Asante sana mama. Na muzidi kumwamini Mungu. Okay, mubarikiwe. Asanteni sana. God bless. Thank you.
Pia Rais William Ruto alienda kwa ukurasa wake wa Facebook wakati alipopokea taarifa ya Maureen Kinyua kuweza kufariki. Rais William Ruto alienda kwa ukurasa wake wa Facebook na akaweza kumuomboleza Maureen jinsi mnavyoona hapo kwa hiyo post ilikuwa ya 2019. Rais William Ruto akaweza kumuomboleza Maureen, akaweza kusema Maureen alikuwa blogger mwenye alikuwa akihamasisha watu, pia alikuwa akipea watu taarifa kuhusiana na Big Four agenda ya serikali wakati huo, serikali ya Jubilee. Akaweza kumsifu jinsi mnavyoona pale, na akaweza kusikitika sana kwa kifo chake jinsi mnavyoona hapo, kwa sababu Maureen alikuwa blogger pale Nyeri County, na Maureen aliweza kufariki tarehe 24 mwezi wa 5 2019 kwa ajali ya gari karibu Sagana Catholic Church pale Mathira. So kufikia sasa taarifa ambazo ziko ni Maureen aliweza kufariki kwa ajali ya gari, ambapo gari ilitoka huko na ikaweza kumgonga Maureen na Maureen akaweza kufariki. Na kulingana na uchunguzi aliweza kugongwa na gari, na huyu driver mwenye aliweza kumgonga na hilo gari aliweza kukamatwa na polisi, na jina ya huyu driver linajulikana kama Jackson Ng'ang'a Njoria, ndiye aliweza kumgonga Maureen, na aliweza kushtakiwa kwa mashtaka ya mauaji, kuweza kuendesha gari kiholela bila uangalifu, na akaweza kusababisha kifo, ambapo hiyo kifo ilikuwa ya Maureen. Na Jackson Ng'ang'a aliweza kukana mashtaka na akaweza kuachiliwa na bond ya 150,000, ndiye aliweza kuachiliwa na hiyo bond. Kesi ikaweza kuendelea. Hizo ndio taarifa ziko kwa public. So jambo ambalo linaweza kujidhihirisha waziwazi hapa ni kuwa Maureen hakuweza kuuawa, but aliweza kufariki kutokana na ajali ya gari. Gari ilitoka huko na ikaweza kumgonga, na huyu driver ni Jackson Ng'ang'a Njoria akaweza kufikishwa mahakamani. Hiyo ni 2019. Kwa ukumbusho haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please take your time subscribe, pia vile vile like hii video. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kutusupport. Tukiendelea, jinsi mnavyoona tayari kifo ya Maureen imeweza kugaragazwa kwa tope la kisiasa, ambapo kuna mtu mahali ameketi anataka ku politicize kifo cha Maureen. Ndiposa unaona sasa wale bloggers wa serikali, wale wandani wa Rais William Ruto wameenda zaidi kwa social media na kuweza kupost kuhusiana na kifo ya Maureen. Kumbuka kifo cha Maureen sasa hivi imeweza kupita miaka 6. Walikuwa wapi ile wakati mwingine? Mbona hawakuweza kumchukua Rigathi Gachagua na kuweza kumfikisha kotini? Ama hata kwa ile impeachment yake, mbona tu kuona wakiweza kuingiza kesi ya Maureen kwa ile impeachment ya Rigathi Gachagua? Mbona tu imetokea saizi? So ukijaribu kuangalia hivi, kuna watu wameketi tu mahali wanataka ku make sure Rigathi Gachagua ameweza kubeba mzigo wa Maureen. But ukweli wa mambo, Maureen aliweza kuhusika kwa ajali na akaweza kupoteza maisha yake, na familia yake imekuwa ikingoja haki hizo miaka 6 zote.
Wakikuja kuona saizi jina ya mtoto wao imeweza kuwekwa kwa tope la kisiasa, watu wanasiasa wameanza kupigia siasa kwa kifo ya Maureen, familia yake itafeel aje? Familia yake itafeel aje? So hii tayari Rais William Ruto na wandani wake wanataka kutake credit hapa, but pia wamesahau wakati huo Rais William Ruto aliweza kuomboleza kifo ya Maureen, hata akaweza kuchukua simu akampigia mama yake, but mbona saizi imekuja imetokea hivi wakati tu tunafikia kwa siasa za 2027 ndio sasa wameleta kifo chake. Hapo nyuma walikuwa wapi? Mbona tu kuona Rigathi Gachagua akiweza kufikishwa mahakamani? Wanataka kutuambia huyu driver Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumtuma Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumtuma huyu driver akaweza kumonitor movements za Maureen mpaka akapelekea kifo chake kwa kumgonga huyu driver. Rigathi Gachagua ndiye aliweza kumlipa huyu driver akaweza kumgonga huyu Maureen mpaka akaweza kufariki. Wandani wa Rais William Ruto wanataka kutuambia hivyo. Rais William Ruto anataka kutuambia hivyo, ama ukweli uko wapi kwa hii kifo ya Maureen? Wewe mtazamaji, jinsi unavyoona haya mambo vile nimeweza kukuelezea hapo, umeweza kuona hii video, umeweza kuona mambo yote vile yalitokea, then wewe mtazamaji kuweza kujudge penye ukweli uko. Kama uko na maoni, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Na kumbuka kuweza kusubscribe na pia vile vile like hii video. Asante sana kwa haya yote. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.